Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Mi naitwa Selalini Mdima, mkazi wa Kihonda, Morogoro. Ujio wa hili treni utatunufaisha wananchi wa hapa Morogoro kwa mambo mengi, mambo ya kiuchumi. Kuna watu watafanya biashara, mama ntilie watapata fursa, sisi vijana kwenye ajira tutapata fursa za kujiajiri wenyewe kwenye masuala ya kibiashara. Pia kwenye masuala ya usafiri yataturahisishia usafiri wa kutoka hapa Morogoro kwenda Dar es Salaam. Kama kweli wanavyodai litakuwa na kwenda Dar Moro itakuwa lisali moja, itakuwa ni rahisi kwetu sisi kwenye masuala ya usafiri, kwa sababu unaweza kwenda kufuata mzigo Dar es Salaam ukaja hapa Morogoro kwa muda wa haraka ukafanya biashara. Kwa hiyo itatunufaisha kwa mambo mengi. Sisi tunaishukuru serikali kwa uboreshaji waliofanya.
Okay, wito wako ni upi kwa serikali kuhusiana na suala zima la nauli, labda ili angalau hata yule mwananchi wa kipato cha chini au na uwezo wa kupanda treni hii?
Nauli iwe chini ya basi, maana kutoka hapa Morogoro mpaka Dar es Salaam nauli 13,000. Kwa hiyo huku kama akifanya labda
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
iwe 7,000 itakuwa nafuu kwetu sisi, kwa sababu basi 13,000 Dar Moro. Kwa hiyo huku tunaomba iwe chini kidogo ili
Na pengine ikiwa juu ya 13,000,
sasa ikiwa juu itakuwa hajatunufaisha, maana itakuwa bado hawajanufaisha wananchi, kwa sababu watu wataenda tena kwenye mabasi. Itakuwa vile vile, kwa sababu sera ya serikali walisema wanataka lije kunufaisha maisha ya watu wa chini. Kwa hiyo tunaomba liwe nauli ipungue, hata ikiwa 10,000 sio mbaya kuliko izidi basi, maana usafiri wa treni watu wengi wanaupenda uwe chini.
Naitwa Mohamed Abdi Mohamed kutoka Morogoro, Kihonda, Kilimanjaro. Nashukuru sana kwa kuona katika kituo chetu cha mwendokasi, kwa kuona treni ambayo ina ubora zaidi. Ila kinachokiomba katika sisi wananchi pamoja na serikali yetu waweze kubalance hata kwenye nauli, nauli sio kubwa, tuweze kupata maendeleo ya nchi. Tunashukuru tumepata maendeleo ya nchi, na pia tunashukuru sana kwa kuona nchi yetu imeboresha vitu vingi na imetusaidia kwa kuturahisishia usafiri wa mwendokasi.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
La kwanza, swala la nauli. Swala la nauli nafikiri lina utaratibu wake kwa kisheria au kwa kanuni. Sisi tunachokiwa kufanya ni tunatoa proposal ambayo tumepelekea watu wa LATRA na wanaifanyia kazi. Nafikiri kama mwezi mmoja alikuja mwenyekiti na mkurugenzi wa LATRA na alizungumza wazi kwamba TRC walishatuletea mambo ya nauli, tunayafanyia kazi, na ujue mambo ya nauli wanazungumza na wadau mbalimbali, wananchi wenyewe wanapewa nini, wananchi wa Tanzania. Unajua sasa wananchi na maana ya Watanzania wanatoa maoni yao kuhusu kwa maana ya zile bei. Nafikiri walishafanya hiyo kwa Dar es Salaam hapa, walienda Dodoma, nafikiri walienda Arusha, si na Mwanza. Nafikiri kuna ndani wana process zao. Sasa nisingependa kuwa msemaji wa LATRA. Naamini mtakapokuwa na mtu wa LATRA atawaeleza, lakini walichotuahidi pale very soon watatoa price za nini kwa maana ya bei.
pengine hizo nauli zinatarajiwa kuvuka zile za basi.
Na sasa unauliza swala ya kichokozi. Kitu kimoja ambacho naweza nikawahakikishia Watanzania, nauli ambazo zitakuwepo zitakuwa ni nauli ambazo Mtanzania yote ataweza kuafford. Si nauli ambazo zitaweza kuwa kubwa kwamba mpaka mtu anaweza kushinda. Ujue kwamba tuna reli mbili, kuna reli ya zamani na reli ya sasa hivi. Na tunapozungumzia kwa mfano reli yetu ya zamani tunachukua almost karibu masaa 12 kutoka hapo kwenda Dodoma. Hii itachukua masaa 3. Lakini hata kwa gari, mabasi inachukua mpaka masaa 8 mpaka 10 wakati mwingine. Utachukua masaa 3. Kwa kuna value fulani ambayo inaongezeka kwa mtu. Sasa ile value inapokuwa inaongeza, kutakuwa na ka price kidogo.
Ambako mtu anaweza akaona kwamba
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
nafikiri kuna maana fulani ya kulipa, lakini tumejitahidi sana kuja na price ambazo zitakuwa reasonable, yani zitakuwa ni affordable, au yani wananchi wa kawaida wanaweza kusema mimi nataka niende Dodoma na nitaenda na train. Yes.
Na lini sasa tutaanza hii ya Morogoro da?
Lini tutaanza? Basically si macho yetu ni Dodoma kwa sababu ndio maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Kwa maana ya testing za Morogoro tutaendelea nazo na nafikiri tukisha tutawatangazia, lakini ujue kwamba between now mpaka end of July lazima mtasikiza tangazo letu tuambia. Testing, tunapofanya testing ni kama kutuni, nyinyi waandishi wa habari mnajua unatafuta nini? Kwa sababu kuna watu wengi wananiuliza sasa hizi test zaisha lini? Zitaisha pale lini tutakapoipata. Lakini tunajua kwamba hatuwezi kuvuka Julai, lazima tuanze kwa mujibu wa maelekezo tuliyopewa na Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo very soon mtaanza, kuna swala la nauli mtatangaziwa. Kwa sababu ndio vitu ambavyo maandalizi mtakuwa mnaona kwamba kuna vitu ukiangalia hapa kwa nje pale tuna clear, tunafanya clearance Manake ni unajua manake kuna manake tutakapo launch ndio maeneo hayo tunafanya clearance. Kwa hiyo tunajenga, mkae mkao wa kula. Very soon mtasikia jambo kubwa linakuja. Na tulikuwa na utamu fulani wa kusubiria, si ndio? Ugali ukiwa na usubiria unakuwa na hamu nao. Ukianza kusema sasa hivi hamu itakuwa ipo tena.
Pengine mkurugenzi, tuzungumzie swala la kuweka vituo.